Alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital, tukamuanika, hiyo imepotea, amekasirika. Alikuwa pia amepanga kuiba shilingi bilioni 7 ya project inaitwa Nairobi Railway ambayo inakuwa funded by the British. Kuna contractor amequote 22 billion anaitwa China Railways. Mtu ya Kasongo anaitwa CBRC amequote 29 billion. Yule amepata tenda ni huyu wa 22. Kasongo amesema ipatiwe ya 29. Bilioni 7 apewe. Amechukua huyu ya 22 billion ameweka kwa ndege, amedeport yeye. Nimemwanika jana. Imepotea. Mtu amekasirika, akasirike asikasirike. Kazi yetu going forward ni kukasirisha Kasongo. Tukisikia kuna nyama amepanga ya Kenya kuiba, tunatangaza, inapotea. Na nikwambie Kasongo, baba naita watu wezi. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Wewe unasema watu wameua watu. Tukianzia Kiambaa Church 2007, Gen Z kupiga watoto risasi mguu, mambo ya mauaji wa Kenya ukiuliza hii wa Kenya wote wanajua mambo ya mauaji. But mimi nataka nishukuru civil servants na public officials ambaye wanatuletea information, wale waliniletea hiyo maneno ya 7 billion. Mkijua Kasongo anapanga kuiba kitu, mnatafuta Methu, Karungo, Malala, Kalonzo, Wamalwa, mimi, mtafute njia, mjifiche. Mpige na ile signal, msipige na WhatsApp. Wameanza kusikiza WhatsApp. Mtuambie maneno. Tukipata microphone tunatangaza Kasongo. Inapotea. Aendelee kukasirika. Niguo. Because wamesema wanaenda nyumbani. Yeye wanasema ati ni injury time. Ati wachukue kila kitu ya Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa, kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye, tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia aramemerageria mata. Ina mundu ti muru. How much is enough, William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda? Mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya. What you have stolen is enough. And William Ruto, wewe umezoea uongo. Can you make up your mind why you betrayed Rigathi Gachagua at the mountain? Because you keep on giving reasons, different reasons every day, depending on where you are. Siku ulitaka kunifukuza, uliita Wakalenjin, ukaambia ati nataka kupindua serikali yako tukiwa na Gen Z. Ukaita wabunge ya mlima, ukaambia naitisha wewe bilioni 10 kuliko unipatie, wacha ugawie. Ukakaa ukalizwa na wazungu, iko shida gani? Ukasema I'm defensive. Ukatafuta watu ya Raila, ukaambia hii mtu ni mkabila, anaitisha shares ya mlima, ndio mmekosa shares. Mkinisaidia kumfukuza utapata shares yenu. Leo unasema sisi ni wezi. Can you make up your mind as to why you betrayed Riggy G and the mountain people? Make up your mind. Look for one reason before the next election so that you can tell the people, because it will be an election issue.
Na mimi nilikuwa nimemwambia Kasongo usiguze mlima. Si nilimwambia? Aliguza hakuguza? Iliteleza haikuteleza? And I told him, in this mountain, betrayal has no remedy. It's never forgiven. It is punished. Your punishment is coming. So make up your mind why you betrayed us, why you betrayed the mountain. Don't give different reasons depending on where you are. Unajua hii mtu wako uongo mpaka ile uongo ya kwanza anasahau. Mundu we maheni nginya gukira mwaki wa kiunjuri. Eh? So Reverend Father, tunaomba kwa heshima, mkipata nafasi muombe William Ruto awache uongo, ati aokoke. Si alikuja hapa na Biblia akatuambia ameokoka, akatutanganya. So mimi nataka niseme tutaendelea, and we are going to protect public property. Mashamba amechukua ya Raphael Tuju. Saa hii nimeambiwa na mtu nikija, shamba ya George Nyanja, mjumbe wa Limuru, 31 years, anataka chukua. Shamba ya Magogo, Adha Magogo Kinyanjui, mamake ni bibi yake ni mjane, hiyo shamba amenyakua. Nyinyi andũ a Githũngũri, mũndũ ũcio mangĩcoka inyuĩ nginya Githũngũri ndĩirĩ ĩno yanyu ĩno ya fresha ĩno no gũthiĩ gũthiĩ. Na ndĩraiguire wa Mĩcara akiuga atĩ mũramwĩrire mũcoke gwa Kasongo. Nĩguo aramwĩrire? Araugire atĩ Kamagwe nĩ kĩ? Ndiũĩ hawa mũhĩa. Lete microphone hapo, auge ũrĩa aratarĩirie nĩgetha mũnjĩre kana nĩguo araugire. Lete microphone ingine hapo, ũkauge ũrĩa araugire. Reke wa mũhĩa mwĩre ũrĩa araugire nĩgetha mũmenye.
Ikamagwĩria njoku tũtikuma thirikari.
Iria rĩu inyuĩ nĩmũrĩonete? Nĩmũrĩonete? Andũ a Gĩthũngũri nĩndakena, ndikwenda gũkĩria hau, ngwenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na mũtikamake. Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Twagĩire na thĩna nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari yene. Twakinya rũĩ tũkĩrwo tume. Nĩ tũrathondekire ngari itũ, kĩama gitũ kĩa DCP, ngoro itũ, ngo itũ, mwĩhoko witũ, mũciĩ witũ. Twaingĩra kĩama kĩu tũthure andũ ega, tũtikona thĩna. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Ĩyo mũrĩ na ithuĩ mũreke tugĩrĩrie mũndũ ũyũ. Nĩ tũrathondekire rwĩmbo na aheshimiwa aya, ũkai aheshimiwa, ndio kujeni waheshimiwa, ũkai aheshimiwa, nĩgetha tũire rĩu nĩgetha njĩte aheshimiwa. Asante. Karwĩmbo karĩa ndĩrenda inyuothe rĩu mũrio nĩ aheshimiwa nĩgetha mũinage. Wapi city? Leta microphone hapo, patie asante. Wapi city? Haya. Gutura njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua.
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga
Tacokera hau, tacokera hau.
Gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, ndĩna hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamuma
Asante, thank you, thank you, thank you.
Magakururĩra.
Nĩ mwanyita hau?
Mũgakururĩra.
Nĩ mwanyita hau? Ũguo nĩguo mũkwenda timu ĩno yakwa ĩkage? Ĩni. Mũno mũno hamwe na arĩa maumaga thutha. Wacha tumkaribishe our cousin the Honorable Eugene Wamalwa akuje atoe rambirambi na aseme machache, alafu akimaliza ndio tumwalike Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante.
Usinibo bo bo bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Deno nĩ mũũru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.